Mambo vipi? Good morning. Popote pale bwana ambapo unatuangalia leo tukiwa hapa PilipiliTV, utakuwa unapata update za magazeti yote. Of course tutakuwa tukipitia katika vichwa vya habari, alafu unacheki hapo, unacheki pale. Uko ndo kama unakuja kunywa chai hivi, unajua kaweka sawa hivi. Alafu tunakuwa tunakuletea vichwa vya habari, sio mikia ya magazeti yote. Na leo tayari tumepata gazeti la Mtanzania, tuna gazeti la Mtanzania, lakini pia nina gazeti la Nipashe, alafu nina gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, alafu nina gazeti la Uhuru Ukweli Daima, alafu nina gazeti la Bingwa katika mambo ya michezo, alafu na habari katika mambo ya Kiingereza. Hamna mambo ya kwamba unaniongelesha Kiingereza umenisomesha mimi. Na tutajua kama una vyeti ama una vyeti feki. Kiingereza leo. The Guardian. Oh my God. Oh my God. Tutapitia. Sasa moja kwa moja nataka tuanze, twende moja kwa moja kuangalia katika habari ambazo zimechukua katika ukurasa wa mbele katika magazeti mengi ya leo Tanzania. Mtanzania fikra yakinifu. Habari ya kwanza, Kitwanga aitwanga serikali. Kitwanga nakumbuka, sema Kitwanga bwana ambapo waga anaongea waga ananifurahisha sana. Jana ulimsikia anasema anashukuru sasa hivi yuko upande wa pili kwa ambapo sio waziri. Ametishia kuhamasisha wananchi kuzima mitambo ya maji, asema haogopi lolote. Na Zitto amwekea mtego waziri Lwenge. Hii ni habari katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mtanzania. Unaweza kuipata vizuri sana katika ukurasa wa 4. Lakini Maalim Seif amshtaki Lipumba kwa Gwajima. Mzee wa kuliamsha dude. Wazee uliamsha dude hapo. Kama namuona sasa nani alikuwa anapataje, kwa sababu unajua kuna vitu viwili ambavyo huwa vinaweka. Mfano kwa Gwajima pamoja na ile hali ya kuliamsha dude, kwa Seif, Seif mwenyewe ile haki, unajua ile ngangari au ngunguli, lakini sipati picha sasa. Lipumba alipokuwa anaona jana mida ya saa 10:10, nani alikuwa ameenda kwamba ilikuwaje kuwaje, unajua ile za kwamba sasa ameenda kwa Gwajima kufanya nini? Hii habari yenyewe pia ipo kwa mwendelezo sana katika ukurasa wa 4. Maalim Seif ameshtaki Lipumba kwa Gwajima. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemshtaki mwenyekiti anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima. Sasa watu wanasubiri Jumapili na kuwaje sasa?